Bwana Yesu asifiwe sana. Sema haleluya. Mimi sisikia haleluya yenu na nyinyi wengi. Sema haleluya. Amina. Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji, kanisa la mwisho na mwili wa Kristo, Mungu ana sababu kubwa sana sisi kuwa hapa. Nilipoalikwa na nikaambiwa nitakuja hapa, nilisikia ni kama mtu ameitiwa mabilioni. Ole wake roho pesa, kuna kitu. Eh? Hivyo ndivyo nilikuwa. Imagine, sema mwambie mwenzako imagine. Mara nyingi mimi huamka saa 9 kusema ni asante. Kwa neema tu. Yes, kwa neema tunaamka hata kama ni few minutes. Ya Bwana ni asante. Nimevuka saa 6 na 7 na 8, sasa naelekea 11, wacha nikushukuru. Lakini wakati niliambiwa leo niliamka saa 7. Hata najichekelea. Niliamka saa 7. Unajua ni kwa nini? Nimwambie shetani bado tutaendelea. Tosha. Hakuna kitu kingine. Tutaendelea kusema Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Baba. Yes. Yes, hebu nikuambie mpendwa msikilizaji, hapa tulipo sasa anajua la kufanya. Anakujua, ananijua, anaelewa kila mawazo ya kila mwanadamu, na anaelewa kile unataka na kile hautaki. Anaelewa shida zako, anaelewa ulipotoka, anaelewa kule unaumwa, anajua unaumwa na kiwatu wapi, anajua shida zako. Kwa hivyo tulia mbele yake na usiwe na shaka. Haleluya! Yesu ni Bwana. Kwa ile miaka nimekaa chini ya uvuli wa Yesu, sijajuta. Mchungaji Reverend amegusa imani nikasikia kama nitasimama, lakini ni mara ya kwanza hapa sitakagi vituko sana. Sitakagi vituko sana kwa sababu huenda mtu akanielewa vibaya. Yes. Anasema imani. Kwa imani nilipoanza kuokoka, imani ilinisukuma mbali sana wapendwa, kuamini Mungu aliyeniumba. Kwa ujinga wote nilitumia ujinga wote. Nilitumia ujinga wote kusema kwamba Mungu anaweza. Na kwa njia hiyo Mungu alifanya ishara nyingi mpaka nikiambiwa niandike kitabu cha mitume ninaweza andika. Unaona, kinaitwa kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts. Ninaweza andika. Sasa mimi si ati Paulo na Sila, mimi mwenyewe nikiwa pale namuona Mungu wa matendo. Haleluya! Kupitia kwa Roho Mtakatifu ambao ni theme ya hapa. I wish kama ungejua tunaongea kuhusu nani, kiumbe cha tatu ambaye ndiye wa kwanza. Third of Trinity. Anaitwa Roho Mtakatifu. Amen. Ni kiumbe cha ajabu. Na Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Na nchi ilikuwa inakaa hovyo, void. Na giza ilikuwa juu ya maji. Lakini Roho wa Mungu, sema Roho wa Mungu, alikuwa juu ya maji na giza. Bwana sio sana. Kwa hivyo ni kiumbe cha ajabu. Kwa hivyo ni kiumbe cha ajabu ambacho tunazungumzia sasa. Anaitwa Roho Mtakatifu. Nani? Kiumbe ambacho kinatembea, kiumbe ambacho kinasikia, kiumbe ambacho hakuna kitu unaweza mficha, ingawa haonekani anaona. Lakini Elia akatuma kwa mtu mama peke yake, na huyo mama akasurvive miaka mvua mpaka mvua ikanyesha, na akawa na utajiri pia. Inasema kwamba Israeli, ukisonga pale chini, kulikuwa na wanaukoma wengi wengi sana, lakini Bwana ilimpendeza apone mmoja aliyetamani sana kuponywa ukoma. Wana wa Israeli wakawachwa, anaitwa Naaman. Alitoka kwao akaja Wake. Shauku yako ndio itakuponya. Si nguvu za Mungu hakuna. Mungu ana nguvu nyingi sana, lakini anaangaliaga ninakuponyaje, na hawezi kulazimisha, hawezi kulazimisha akuponye. Hapana, hata kulazimisha utakaa hivyo, lakini utakapotaka kabisa umwambie Bwana, sitoki hapa. Bwana, mimi sitoki hapa. Baba, sitoki hapa. Nakwambia na yeye atafanya unavyomuuliza. Maana Naamani alitoka mbali kwao na akaja na vipochopocho na dhahabu na vipawa vingi. Elia akamwambia, sitaki zawadi, nenda Jordan ukaoge mara 7. Bwana sio sana. Na Israeli kulikuwa na wenye ukoma wengi. Kwa hivyo wewe ndiye utamzuia Mungu kambi hii ya siku 3 kukutimizia mahitaji na matakwa yako. You are the one. Wewe ndiye utamzuia Mungu. Hebu nikupe ushuhuda mdogo. Miaka iliyopita kidogo, na sitakage kuongea hiyo, nataka sasa. Sema sasa. Niĩ ndikwenda ũhoro wa tene. No nĩ ndĩwaragia tondũ ndarĩ kuo. Nimeshuhudia Mungu akiokoa, akiponya wenda wazimu wawili wanaitwa majina same. Wenda wazimu wawili wanaitwa majina same, Kabirana, Kariuki wawili. Mmoja Mutito wa Ndei, mwingine Kigumo Murang'a kwa kina Moiro, Pius Moiro. Hata Pius Moiro anamjua. Alikuwa anamfukuza Pius Moiro akienda primary, Kigumo primary. Anawafukuza wanatoroka na vitabu. Uliza Moiro atakwambia. Hadi wakati Moiro amekuwa anahuduma na anapeleka crusade kwao. Sasa maana Kariuki alikuwa zimekolea, pepo zimekolea. Moiro alikuwa anaweka majeshi, anasema azuiwe asiharibu crusade. Na ni kweli analindwa asiharibu, anahubiri anaenda. Sasa mimi Mungu akaweka kambi ya siku 4 huko, ndio niwe shahidi ya nguvu zake. Nilikuwa nahubiri hapo, na ukienda pale kuna kanisa inaitwa Pefa ya Baba Sara. Tunamtaka Baba Sara, sasa ni bishop. Wakati alikuwa mchungaji, alikuwa etagwo mũtungatĩri wa kanitha ka Mathirebu. Mũtungatĩri wa kanitha ka Mathirebu. Gekĩrĩtwo maratathi ma iria ma mara. He iria rĩetagwo mara. Tondũ Mathirebu nĩ marĩ mĩanya. Rĩu magũraga iria rĩa mara maratathi magekĩra nĩgetha ndũkamone makĩhunjia. Getagwo kanitha ka Mathirebu. Bwana akatupa kambi ya siku 4 pale. Na nikawa shahidi huyo Kariuki, mimi mwenyewe nikiwa pale. Hiyo si hadithi. Ndio nasema sitaki hadithi, nataka sasa. I want now. Nataka mwaka huu kwanza. Nataka mwaka huu. Sitaki ati nini? Wewe sijui kwako. Mimi mwaka huu nataka sasa nishuhudie kitu fresh, sema fresh. Na sitaki ushuhuda wa mtu mwingine. Ati fulani alibarikiwa sasa na gari mpya, fulani alibarikiwa sasa hakomboi, fulani alibarikiwa. Yaani wewe kazi yako ni ushuhuda wa mtu mwingine. Alibarikiwa ana kazi nzuri, alibarikiwa ameoa, alibarikiwa ameolewa. Yaani wewe tumwitaga na Gĩkũyũ nĩ mwaria ciene. Ta MC kũrĩa gwitũ tugaga MC nĩ mwaria ciene. Gĩkũyũ mwaria ciene, MC aragia iria erĩtwo. Rĩu atuĩkire MC wa ciama cia. Hallelujah. Tuliomba almost 45 minutes. Hiyo ndio ilikuwa safari ya kwanza kuona machozi ya mwenda wazimu. 45 minutes. Katoa machozi, akasimama, akaongea vizuri. Nikate story hiyo, nilikuwa shahidi na nikamnyoa, nikamwambia watu leteni makasi, maana huyu tunaenda naye crusade, asiharibiwe nywele. Alikuwa na rasta zingine mbaya, hata picha ziko Ruiru. Nikamwambia wacha nimnyoe vizuri, maana tunaenda kuhubiri na yeye. Imani ni nzuri sana. Nikamnyoa vizuri, nikatoa suti yangu ilikuwa mpya, sikumpa mzee, nikampa na kiatu nzuri sana ya brown, mimi napenda brown. Nikampa. Tulipomnyoa akaoga, akakula, akashiba.
Ikatoka nje, akaanza kutoa jasho. Kumbe watu sometimes tumbo waga ndani kwa sababu hawajakula. Basi wakati wa crusade ikafika. Sasa tulipomwombea watu wakaambia, na wale watu wanaombea Kariuki na kuambia watapigwa na mawe kisha maana Kariuki alikuwa anafungisha police station mpaka apewe scones. Unajua kale kamkate kanaitwa scones. Alikuwa anaenda police station ile scones ya wafungwa, anasema mpaka nipewe na chai, kama hapewi mawe kwa polisi. Alafu polisi wakimuona waambia Kariuki toka maiga, shika scones na chai uende. Hiyo ndio ilikuwa style ya Kariuki. Enda Kigumo utaambiwa. Sasa polisi walipoambiwa ati kuna watu wamekuja wanaombea Kariuki, wakasema nataka tuwaone, wakaja. Mwenye plot mahali tulipewa mahali ya kulala aliitwa Mama Njehia. Akaambiwa ahunjia rara gwa gũkoma rĩ, matigĩtwarire Kariuki kũu nĩũgũkora gĩcicio na kĩmwe. Akaja mama amefunga leso. Mũhunjia rĩu ndĩramũheire gwa gũkoma, rĩu mwarehe Kariuki thũkĩrio nyũmba. Ngĩmwĩra we Wanjihia wehere haha, ũyũ wĩra ti waku, hii hapana kazi yako, hii hapana kazi yako. Akanyamaza, maana hakujua nitakuwa rude namna hiyo. Kwa imani, si mimi si mbaya, kwa imani nikamwambia ondokea kazi ya Bwana. Akaondoka. Nikamwambia, akatoa machozi akasimama, nikamnyoa viatu mimi bila kumwambia kitu. Mfuko wangu, maana siwachagi mfuko, alifuata siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo alichukua mfuko wangu, kila nilikuwa na briefcase, kila niendapo Kariuki anakuja mahali, nikienda kuhubiri pale kwa pulpit anaweka, anakaa hapo kama askari. Siku hiyo tukapewa security ya bure ya police station hiyo ya nani. Maaskari wakaja wakalinda crusade, wakasikiliza injili, watu siku hiyo ndio kanisa la Baba Sara lilijaa na likaheshimiwa, watu wakaongezeka, na mimi nikafurahi, nikamwambia Bwana utukuzwe, wewe uliyemkomboa Kariuki, uinuliwe Baba. Sasa sikia jameni, huyo Kariuki alikuwa ni mtu amesoma na aliharibiwa kichwa na mama wa kambo, yani nyina munini. Mama yake mdogo ndio alimwendea kwa waganga ndio aharibike, huyo mama achukue shamba. Kariuki, tulifuata historia yake. Nikaambia watu wote, mnamjua huyu? Wamama wakasema, woi, ũcio nĩ Kariuki ũcio. Sasa nikamwambia kama ndio hivyo, changeni pesa, hatutamwacha. Alikuwa analala chini ya gari imeharibika, lori Bedford, chini ya lori, hatalala tena kwa Bedford. Tumkombolee nyumba, Baba Sara awachwe naye na vijana wamwangalie mpaka Mungu amshughulikie. Sasa napoongea na wewe, Kariuki ameandikwa na NGO, maana alikuwa amesoma, alikuwa msomi, hakuwa mjinga, ni shetani na ameoa shetani. Ona haya leo ni ena family, tiga horo waku we shaitani, ena family ena gutware kigumo gutware igwe ana family na ameandikwa na NGO. Ninaendaga mazishi huko. Kwa hivyo wewe ndiye utazuia Mungu afanye kile unataka. Mungu ana nguvu zote, ana nguvu zote, nguvu zake zimejaa hapa. Anasema wawili au watatu kwa jina langu mimi niko pale. Wewe ndio utamzuia. Nipe kitabu nianze mambo ya Roho Mtakatifu kabla saa hajaisha. Na ujue ya kwamba hapa nimesimama, umekaa hapa, uwepo wa Mungu uko hapa. Tuna kila tunachohitaji hapa, na si mara moja. Kijana mmoja alicheza na crusade, nikaambia watu msimshike tena, njoo acha haribu. Alikuwa anashtua mama na baiskeli, wanaamka na maleso, anaenda tena anajificha, wamama wanakaa wanakaa wanakaa, anakuja na baiskeli, wamama wanaamka, unajua hawezi amka haraka, wanainua miguu juu. Nikasema Mungu usiwache nikasirike, usiwache nikasirike. Niliposimama kwa pulpit nikasema sasa chochote kinaweza tokea, maana hapa tunahubiri Mungu.
Na mtu asizuiliwe sasa aje afanye vile anafaa, asije akafanya hivyo. Sasa niliposimama mimi nikasikia sina nguvu, nikashika mtu wa pulpit hivyo. Tondu ithuĩ tũgũrũ twaga hinya. Nikasema chochote chaweza tokea. Yule kijana naye akaja na baiskeli ya komerera. Akaja shwa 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 shwa. Kitambo akate njia kwa mama amekaa chini. Umewahi ona stima ikichukua mtu? Alichukuliwa na baiskeli nda. Aliamka hapo namna hii. Akawacha baiskeli. Alipelekewa baiskeli na hakurudi hapo tena. Chochote kinaweza tokea. Kinaweza tokea. Mimi ni shahidi. Ai, mimi ni shahidi. Wapendwa, unaongea na shahidi wa matendo ya Mungu. Na hiyo ni kazi ya Roho. Nipe kitabu cha Yohana 1, tuanze safari hii ya Roho. Yohana 1 na mstari wa 31. Yohana 1 mstari wa 31. Yohana 1 mstari wa 31. Na unipe haraka ndio tufanye tuongee kuhusu mpendo wa Roho Mtakatifu. Zamani niliimba nipe roho safi Bwana niingie mbinguni. Nipe safi Bwana, nipe moyo safi Bwana niingie mbinguni kukaa milele nawe. Pasipo msalaba mbingu hatungeziona, pasipo msalaba ule wa Yesu, pasipo msalaba mbingu hatungeziona. Bwana vunja kiburi changu, nipe mafuta Roho haya oshata polara, nipe mafuta Roho wako Mtakatifu Bwana, nipe mafuta Bwana Yesu, nipe mafuta Roho wako Mtakatifu, mwalimu na mfariji. Asante Roho, chukua nafasi hiyo sasa, Roho Mtakatifu. Mwalimu, mwalimu, chukua Roho, chukua nafasi hiyo, chukua kwa watoto, wazee na mimi pia. Chukua, ulichukua Yesu alipobatizwa, ulishuka kama njiwa. Shereta onda andikalosita. Ulishuka andelosoto palaka yatareda. Ulishuka alipobatizwa mwana wa Mungu mpendwa. Sauti ilitoka mbinguni ukasema, Mungu, huyu ni mwanangu mpendwa, napendezwa naye. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Anasema Yohana, mimi sikumjua, lakini ili nidhihirishwe kwa Israeli, ndio maana mimi nilikuja kubatiza kwa maji. Hebu tuendelee. Tena Yohana akashuhudia akasema, nilimuona Roho. Sema nilimuona Roho. Gai. Saroti banaye kapo kasita la. Hey. Ndio anasema nilimuona Roho. O Yesu. Naomba mama mzee amuone Roho sasa. Naomba mama mzee amuone Roho, vijana na wamama, hata kila kiumbe, Roho tawala, chukua usukani, hata kwangu mimi chukua usukani, usiniwache na usinipite. Anasema nilimuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Kaa juu ya kila moja sasa, kaa juu ya kila moja sasa, kaa juu ya kila moja. Roho, ninakuomba, sikulazimishi. Kaa juu ya kila moja. Oh, kaa juu ya kila moja Roho, nakuomba, ninakuomba juu yangu, kaa. Kaa Bwana, kaa, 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 kaa. Asante, asante. Huu ni ushuhuda wa Yohana, anasema basi wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenituma kubatiza kwa maji, huyo Yeye ambaye nitaona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Tumeanza safari ya Yesu. Maana Roho ni rafiki wa Yesu na Yesu ni rafiki wa Roho, wanatembea pamoja. Anasema sisi watatu tulikuwako kutoka mwanzo, hata kabla ya misingi ya dunia, tuliandamana, tuliumba mbingu pamoja. Ndio maana Baba alituita mkutano akasema, na tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu. Aliwaita Roho, Mwana na yeye, njooni tuongee, tuumbe mtu kwa sura yetu, waliumbe kwa sura. Baba ni asante, Baba ni asante, asante. Hebu sikiliza, hebu endelea. Yohana ako wapi? Simuoni. Hebu endelea, nipe mstari wa 39. Nipe mstari wa 39. Mstari wa 39 nipe, ndio tuendelee pamoja. 39. Inasemaje hiyo? Hebu soma wewe, unaona?
Akamwambia, njooni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona, akaapo, wakakaa kwake siku ile, naye ilikuwa yapata saa 10.
Rudieni tena.
Akamwambia, njooni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona, akaapo, wakakaa kwake siku ile, naye ilikuwa yapata saa 10.
Huyo ni Yesu baada ya Yohana kuambia wanafunzi wake, maana Petro na Andrea ndugu yake walikuwa wanafunzi wa Yohana, dini ya Yohana, lakini walipomjua Masia walibadilisha dini kwa kujua sasa tumefika mahali tulikuwa tunaenda. Yohana alikuwa anawaambia mara tatu ya kwamba huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi zote za dunia. Na mara ya tatu akawaambia, si niliwaambia ndiye huyu, si niliwaambia ndiye. Mara hiyo ya tatu wakaamua kumfuata. Biblia inasema kwamba kabla hujafika hapa 38 anasema kwamba Yesu walipoamua kumfuata Yesu akageuka, alijua hata kama hakuangalia na kuona akageuka akawaambia, mnaenda wapi? Wakamwambia, tunakufuata tukajua mahali unakaa. Utasoma hapo nyuma, tukajua mahali unakaa. Akawaambia, basi tuendeni mkaone mahali mimi nakaa. Anasema wakakaa pale mpaka saa 10. Swali yangu ni hii na usinijibu sasa. Unafikiria walipokwenda nyumbani kwa Yesu walienda kufanya nini? Unafikiria nini? Sitaki unijibu. Si mstari ndio huyo. Unafikiria walikwenda kufanya nini kwa Yesu mpaka saa 10? Mpaka saa 10. Ama Yesu alienda kuwasongea ugali? Unafikiri? Haya, wacha niunganishe hiyo swali, utanijibu wakati mwingine Mungu akijalia. Jogoo aliyewika kabla Yesu, Simeoni hajamkana Yesu. Jogoo aliyewika. Sikiliza hapa, nimekuuliza unafikiri Yesu alipeleka wanafunzi kufanya nini kwake mpaka saa 10? Hiyo tafakari ya babu. Na jogoo aliyewika kabla ya Yesu kuna nini? Alikuwa wa nani na alitoka wapi? Utanijibu baadaye. Utanijibu baadaye. Lakini tafakari ya babu hiyo. Asante Roho wa Mungu. Kwa hivyo Yesu alijazwa na Roho wakati wa Mathayo, hata kama hautani, Mathayo 3 na mstari wa 16 na 7 anasema Yohana alikuwa karibu kumkataza kumbatiza, akamwambia wewe unastahili kunibatiza, umekuja kwangu. Akamwambia hapana, wacha tufanye hii, maana hii ndio sheria na katiba ya mbinguni. Amen. Sema mbingu ikafunguka, akamshukia Yesu. Hapo ndipo Yesu Roho alianzana na yeye. Kwa hivyo Yesu hakungojea Pentekoste. Wakati huo wote Biblia inasema kwamba kitabu cha Mathayo unapokwisha unaanza kitabu chapter 4, anasema Roho akamchukua akampeleka jangwani akajaribiwe na Ibilisi. Amen.
Sasa hebu sikia safari hii vile inaenda. Amejazwa na Roho Yesu, ingawa yeye ni Roho na Roho ni Yesu na Yesu ni Mungu na Mungu ni Roho na Yesu, wote ni kitu kimoja. Yeah. Lakini aliposhuka Roho, Mathayo 4 mstari wa kwanza, akamchukua Yesu akampeleka akajaribiwa na Ibilisi. Sikiliza hapa, sijang'oa nanga. Alipokwenda kujaribiwa, alijaribiwa na majaribu ngapi? Tatu. Majaribu tatu. Yesu aliongea kwa ndimi. Aliongea kwa ndimi wakati wa akijaribiwa. Aliongea na lugha gani? Ya Kikuyu au Kijaluo? Nataka tunafunza na nafunza alafu tunaelimishana. Ndio twende pole pole. Unajua sometimes pengine moto wa roho wago umeficha ficha kaujinga kadogo. Yesu alipojaribiwa aliambiwa, unasemaga wewe ni mwana wa Mungu. Sasa basi na una njaa, badilisha mawe haya yawe mkate. Alimjibu na nini? Alimwambiaje? Kwanza alianza kusema imeandikwa. Sema imeandikwa. Hiyo usisahau. Alisema imeandikwa. Direct. Na kama ungemuuliza imeandikwa wapi, angekuonyesha. Sasa wapendwa wasikilizaji wa Kristo wa Mamboleo. Wakristo wa Mamboleo, nataka mambo yako yote uongee ukisema imeandikwa. Ni ombi langu, si lazima. Kama Bwana wetu mnunuzi wa kanisa, it is written, and it is written where? The devil can ask you that. Imeandikwa wapi? Mimi naulizagwa hivyo. Maana mimi mara nyingi maandiko hatusumbuani. Hapana. Anapoanza kazi Roho ananiambia twende. Na mtu amekaa pale na mawazo yake na elimu yake anasema gaka mundu gatuhenagia rimwe. Akago maandiko marutwo. Yesu alimwambia imeandikwa. Na akamshinda shetani kwa kusema imeandikwa. Wapendwa wasikilizaji, hatumshindi shetani kwa kumkemea. Hatumshindi shetani kwa kumuita sijui kiroboto na kumwimbia nyimbo ambazo zinampuuza. Hiyo hajali. Hiyo hajali. Anataka mtu anajua imeandikwa na imeandikwa wapi. Hata hizo nyimbo tunaimba ati akiona moto anatoroka. Sikatai. Sikatai. Shetani hutishwa na mtu anajua imeandikwa na ni wapi imeandikwa. Huyo ni mwana wa Mungu, anajibu maswali matatu. Kitabu cha Mathayo 4 na mstari wa kwanza hadi wa 10. Nasikia majadiliano yake na Ibilisi, na hakuna mahali alimkemea, hakuna mahali alimwambia shindwe, alimwambia imeandikwa. Kwa hivyo mambo mengine ulio nayo si ya kukemewa. Mambo mengine ulio nayo si ya kukemewa. Majaribu mengine unaanguka anguka ovyo ovyo si ya kukemewa. Ni wewe ujue imeandikwa na ni wapi imeandikwa. Hiyo ndio dawa. Wewe unakuja hapa kila Sunday, maana ulianguka Monday. Niombee. Kama vile tumeambiwa hapa na mpendwa pastor. Kila mara kazi yako ni ya maombi, secret prayer. Maana ulienda huko kwenu, sijui ukaenda wapi, alafu ukaja ukiwa mlevi. Hebu niwaambie wapendwa wasikilizaji, miaka mitatu na nusu, na unisikilize maana sikai hapa. Miaka mitatu na nusu, kazi kubwa aliyoifanya Yesu ni ya kufunza wanafunzi maandiko. Narudia tena, miaka mitatu aliyokaa Yesu si ya miujiza na ishara.
Anasema miujiza na ishara, kitabu cha Wakorintho, anasema hiyo ni kwa sababu ya mataifa. Miujiza na ishara si ya walioamini, hiyo ni ya mataifa. Wamwogope Mungu na waje kwa Mungu. Sisi tuliookoka, miujiza na ishara sio yetu. Sisi kazi yetu ni kufunzwa maandiko na kuyajua ili tulete ulimwengu. Anapomaliza kitabu cha Mathayo anasema kwamba mwende mkahubiri na kufanya watu wote kuwa wafuasi wangu. How can you make a disciple and yet you don't know the scripture? That is the commission, great commission. How can you teach people the Bible and yet you don't know? Anasema nendeni mkawafanye watu wote wawe wanafunzi wangu, alafu walotaamini wabatizwe na waokoke. Sasa wewe na hata Biblia haujui, utafanya nani? Utafanya nani? Unaona kwetu kumejaa watu wanaitwa Jehovah Witness, yani mashahidi wa Yehova. Na kitu chao cha kwanza kufunzwa ni maandiko. Wanafunza kwa maandiko. Akija kwako na kusumbua mpaka unamkemea. Ya pepo. Ni sasa umemshinda. Na amekushinda maana hujui unakemea nini. Shetani akemeagi na ati sijui nini, hapana. Unamwambia imeandikwa, kwamba umeandikwa, imeandikwa, mpaka anajua unajua vile unasema. Sasa Wakristo tulio nao siku hizi nawaita Wakristo mambo leo, Biblia hawaijui. They don't know. Even they don't have time. They don't have time of this Bible. What is the Bible? What is the word of God? Give me John, St. John 6 and verse 63. Give me John, St. John. Hebu nipe Yohana ndio tafsiri Biblia maana yake ni nini? Nipe Biblia kitabu cha Yohana Mtakatifu 6 na mstari wa 63. Tafadhali nipe, tafadhali nipe. Nipe Yohana Mtakatifu 6 na mstari ya Roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno haya ninayosoma. Hauwezi sema una roho na haujui maandiko. Unastahili hiyo pepo iliyo ndani yako ifukuzwe kama alivyosema Obasia. Maana ni roho iliyo ndani ya kipofu, kinaongea tu na hakioni. Hebu soma pale mstari huo. Yohana ametoka, hebu soma.
Mwili haufai kitu.
Yes.
Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Maneno haya yameandikwa kwa Biblia. Hayo ndiyo roho na ndiyo atiao uzima. Na ndiyo mchungaji amesema pale Paulo na kitabu cha Timotheo, Paulo aliambiwa chochea karama uliopewa kwa kuwekelewa mikono na wazee. Na hapo chini anasema kwamba na someaga watu maandiko sana. Train yourself to read scripture. Maana hicho kipawa ulipewa kimejaa maandiko. Chochea karama ya kusoma maandiko. Kama bibi yako Lois, nyanya yake alikuwa msomaji, anaitwa Lois, alikuwa msomaji wa Biblia. Alikuwa msomaji wa Biblia. Sasa wewe Biblia unaitoaga vumbi wakati unakuja Sunday ama conference kama hii. Wakati huu mwingine kazi yako ya simu ni sijui ni mamovie, sijui ni ma TikTok, sijui ni mitaktak, yote. Hauna haja na Biblia. Ninaingiaga kwa gari nakuta siwajui mimi. Hata sasa nimekuja nao. Mzee mzima amefungulia mambo ingine ya ajabu ajabu kwa gari. Unakuwa sasa vijana wa siku hizi nawaita mambo leo hawana haja na Biblia. Mlizaingia kwa TikTok wapi mpaka siku ishe. Atakumbuka Biblia wakati ataambiwa kesho tuna ile kama ile tulikuwa nayo jana hapa worship service. Sasa hapo ndio tutakuwa sisi na Biblia kubwa sana. Kuja naiweka hapa. Nilipookolewa Nilikuwa chini ya mchungaji anaitwa Mwarando Katana, Redeemed Gospel Church. Na kitu cha kwanza Roho Mtakatifu alinijulisha, nilikaa chini yake akaniangalia akaniambia, Gerald, wewe unastahili kuhubiri, na kwa sababu hiyo nitakununulia Biblia mpya Kiswahili. Akaniletea Biblia. Biblia ikawa kipenzi changu, kipenzi kabisa, kipenzi. Hakuna hata saa hizi wachagi, singeiwacha, afadhali sahau wallet, nisahau bila, lakini Biblia kwanza. Hata watoto wangu wanajua, wanajua wallet. Sasa mara nyingi mambo yangu mengi hutatua na vile nimesoma na vile nimefunzwa na Biblia. Natatua kama vile Overseer amesema anashindagwa watu waliokoka walijuaje kutukana? Wanaongeaga vitu mara unashindwa merutĩire kũ irumi ici. Na kanitha-inĩ nĩ holy thou, holy thou. Nĩ na kũu nja na rĩu atangiuma merutagĩra kũ? Pastor, no marutaga kũrumana na kũu nja. Tondũ ũromũkora magĩtaha maĩ arũgĩirio mũtũngi. Ũmũkore tu plot. No kũrutaga irumi. Na irumi cia mũndũ wĩtanĩtio na Ngai nĩ njũru mũno. Cingĩraga ũguo ta cindano. Mũndũ wa kanitha akaruma ũguo. Mũndũ wa kanitha akaruma ũguo. Akambĩrĩria kũrĩra. Cingĩraga ta cindano. Tondũ nĩ wĩtanagia na Bibilia na Ngai. Mwĩrutagĩra kũ kũrumana? Na niĩ ndĩmuonaga o kanitha tũkiuga haleluya. Kamũcokaga gũthiĩ service ĩngĩ ya hau ya irumi. Ndekire ũguo ndareirwo nĩ mũtumia single wetagwo Wanjikũ. Na niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo nĩ mami. Oh, mimi nimelewa na mama mmoja bila baba. Baba alienda kitambo akawa huko. Na tulikuwa watoto 12. Sasa mimi sijasikia mama akitukanana. Wanjikũ, nĩndĩraigua akĩrumana. Never. Sijasikia vile mama anakasirikaga na anakuita sijui miguu minne. Hakuna. Hakuna. Sijasikia mama. That one I'm serious. Na mimi sijui kutukanana hata leo. Hata wakati kwa sijaokoka, nikikasirika ni kunyamaza. Na nikikasirika sana nalia. Lakini majina, hey, shingo, ha, hapana. Wapendwa, tunastahili kujua maandiko yapindue ndimi zetu. Maandiko yatapindua, anasema mambo ya kale yatakuwa historia. Ndimi zitapinduliwa. Tuongeage na ndimi za kimbinguni. Hata wakati umekasirika. Hata wakati umekasirika, unaongea kimbinguni. Mpaka mtu anaenda kulia na huku mtukana. Vile umemjibu akathiĩ kũrĩrĩra nyũmba. Hebu sikia, Roho Mtakatifu sasa yuko hapa. Na hivyo naongea, nasema maneno haya ninayoongea ndiyo roho na ndiyo uzima. Yuko hapa. Anajua vile unafikiria na vile unawaza na vile unalenga, mimi sijui, lakini yeye anakujua. Anakujua. Hebu nikwambie, na usikilize maana sitaki niende haraka sana. Miaka 3.5 Yesu alifanya kazi kubwa sana ya kusoma maandiko na kutafsiri kwa mitume. Anawaambia, hamjui iliandikwa mwana wa Mungu ni lazima ashikwe, apeanwe kwa wenye dhambi na auawe, achapwe na baadaye asulubiwe. Mara hiyo Mara sita New Testament amewaita anawaambia, hamkumbuki ya kwamba niliwaambia mwana wa Mungu atashikwa na atapigwa na asulubiwe na afe na afufuke. Wakitoka hapo wanasahau. Roho ndeithia. Wakitoka hapo wanasahau. Hebu nipe kitabu cha Yohana Mtakatifu 14 na mstari wa 25 na 6. Wakitoka hapo wanasahau. John 14 and verse 25 and 26. Wakitoka wanasahau. Anawaambia githĩ ndiamwĩrire no nginya nganyitwo na gatagatĩ-inĩ kanyu kũrĩ mũndũ ũkangunyanĩra. Katikati yenu kuna msaliti ambaye ananisikiliza sasa, lakini ni msaliti. Yesu anasema mara sita kitabu cha Agano Jipya, na mitume hawakujua wala hawakuweka maanani. Hebu soma mstari huu unasemaje?
Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
Haya, huo mwingine.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Yes. Yeah. Yes. Mambo gani? Kuwafundisha na kuwakumbusha.
Amen.
Kuwafundisha na kuwakumbusha. Hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa ya Yesu, kuwafunza. Maana walikuwa wanasahau kama ile kitu kinaitwa ngiri, wathok. Wathok ni we ngiri we. Wathok ni mnyama wa ajabu katika minyama hiyo ingine. Kanasahauaga haraka sana. Umewahi kukaona? Unakachapa saa hii tu kanatoroka. Alafu kakipiga hatua chache kanasahau tena kanarudi. Hapo hapo. Hapo kanakaa, hiyo ndio maisha yake. Wapo. Sasa hebu soma tena.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Mambo hayo mawili weka: kukufundisha na kukukumbusha.
Amen.
Siku hizi unakuta watoto wa miaka 18 anasahau funguo zikiwa kwa mkono, na anachapa sista yake ile mdogo, anamwambia icio cabi ni urane na sie moko. Hebu nikwambie, msichana wa miaka 18 anamchapa mtoto wao mdogo kwa sababu ya funguo na amezishika na mkono, na yuko serious akimwambia hizo utanipatia, na ziko kwa mkono. Shetani si mjinga. Mambo ya kusahau pia ni silaha ya shetani. Kusahau ni silaha ya shetani. Saa hii hapa nikikuuliza uliza maandiko utaanza kusema rai rai hapa, na unasema ati memory verse ni za watoto. Watoto saa ngapi? Memory verse kwanza ni za Yesu. Kama Yesu ni mtoto, naomba niwe mtoto mdogo wa Yesu. Mwathani akũrĩ Yesu. Okorwo memory verse nĩ cia ciana, Yesu akĩrĩ mwana. Na nĩma nĩ mwana wa Ngai. Wenda kuhana mwana na memory verse. Roho Mtakatifu atawafunza na kuwakumbusha.
Amen.
Kuna ajabu, sitaki kuchanganya ya kwamba aliposhuka kitabu cha Pentekoste ya Mitume 2 na mstari wa kwanza, aliposhuka Roho Mtakatifu na miali ikawaelekea wale 122, wote wakaanza kuongea na ndimi. Hebu sikia hapa nikwambie, wapendwa wasikilizaji, kabla haujaenda kitabu cha Wakorintho, mambo ya kuongea na ndimi, wachana na huko kwanza, tuanze hapa Pentekoste. Nimeanza na Yesu na mitume, sawa? Maana Paulo nyaraka zake ni ngumu. Muulize Petro. Petro wa pili anasema hizo nyaraka hazitakagi mtu hajakula mifupa, tembea polepole. Paulo anaongea na roho ingine ya juu sana, anasema nilienda mpaka mbingu ya tatu, third heaven. Kwa hivyo tafsiri ya Paulo si ya kukimbiliwa na modern. Utajifanya mchungaji na wewe hata hujui nini.
Maana umesimama hapa mbele. Haya, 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 unasema nimestahili kuwa mchungaji. Wewe utalia ekwegorokia kiundu utaramenya atia ureka. Ate he ha he ha. Rĩu atĩ nĩ watuĩka pastor we. Kazi ya Roho Mtakatifu, na ninaenda polepole ndio hii maneno uweke. Ni kufunza na kukumbusha. Ndio nakwambia ukisoma kitabu cha Mitume wakati miali ilitoka mingi, sitakaki kwenda haraka. Biblia inasema kwamba na huko Yerusalemu kulikuwa na Wayahudi kadha wa kadha na watu wa mataifa ya dunia nzima. Si umesoma ama hujasoma? Umesoma? Asema kulikuwa na Wayahudi na Wayunani pia na watu makabila ya dunia nzima. Huo ni mstari wa 5. Alafu anaanza kuhesabu makabila, sijui nani, Waarabu, nani, dunia nzima. Sema dunia. Sasa sikia dunia ikisikiliza thiomi za kwanza, thiomi cia mbere cia Pentecosto ciahanaga atia? Nyendaga gũthiĩ kahora. Kuongea na ndimi kwa kwanza kwa mitume. Nimekuambia Yesu alipojazwa na Roho aliongea na Biblia, imeandikwa, imeandikwa mpaka akamshinda. Na Yesu mwenyewe ndiye amesema kwamba akija msaidizi atawafunza na atawakumbusha. Ni sawa? Sijasikia ndimi hapo. Sasa anasema kulikuwa na Wayahudi na watu wote wa dunia nzima. Na walipoanza kudhioma, inasemekana kila mtu aliyekuwa pale alisikia lugha yake. Hakusikia karagita, hakusikia kanta, alisikia akiongea na lugha yake. Si tuendage pole pole jamani kwa maandiko vile imeandikwa, sio vile sijui tunarukaruka. Paulo ndio anaandika mambo ya lugha za ndimi za malaika. Yeye ndiye ameandika hivyo. Asema na mimi ninaweza ongea ndimi mpaka za malaika ambao kanisa haiwezi sikia. Paulo anasema lakini afadhali kuongea hivyo naongea maneno matano. Paulo mwenyewe, si ndio? Maneno matano mtu mwenye dhambi asikie aokoke, kuliko kuongea na ndimi wanawa na yule hasikii. Ndio sitaki haraka, ndio ujielewe. Kitu cha kwanza ni maandiko yajae ndani yako. Ujue maandiko please, kama vile unaambiwa ABCD yote inakaa ndani yako. Mtoto ana qualify kutoka nursery akijua ABC. Mwalimu anasema gaka nikoge gakiuga nginya ABC igatwarwo mbere igathiĩ mbere. Sisi tunazaliwa ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho ndio huu. Anasema maneno ninayoongea ni uzima. Haya maneno ndiyo uzima wa mahali tunaenda. Wapendwa wasikilizaji, tusiwe waregevu kwa akili ya kufanya mambo kwa pupa na haraka haraka. Na ukisimamishwa mbele ya mtu hauwezi, jaribu uongee na Muislamu usikie vile atakuchallenge. Anajua Korani kusha paka na amesoma Biblia kukushinda. Niko nao wengi sana na wananijua. Hakuna kudhubutu, hata hao nani wanaitwa hawa Jehovah Witness walinijua. Maana akija naambia karibuni sana. Kaeni hapa. Kaa hapa. Niambie. Sema. Sema sasa. Hata mbinguni kumejaa. Na nini ingine? Na nini ingine? Kwa sababu mimi najua maandiko. Na Watu wangu wanapotea kwa sababu Hosea na Isaya, Isaya 5:6 na Hosea 4:6. Nasema watu wangu wanapotea kwa sababu ya kosa maarifa. People are perishing because of lacking knowledge. Which knowledge is that? It's the word of God. People are perishing. Unakuta vile Hosea amesema makanisa yamejaa huku ya urongo na yamejawa mama na wazee wenye ndevu. Siku hizi wazee wenye ndevu, ana kindevu kikubwa na anadanganywa kama mtoto kila siku. Ah, pia inakogo na iwe. Ah, wacha hii maneno yenu. Mkaiguane. Mzee mzima anakaa chini anadanganywa miaka mizima sasa kama Shakahola. Unasikiliza nani? Mimi sina shida na makanisa, lakini Shakahola anakaa chini, mwambie watoto wasomi, mtupe vipande na mtupe. Ah, viana kowe. Mutungatĩri. Kabato kabamenye Biblia tikoto horo ũcio wanyu. Na mũndũ nĩ mũthomu na tene wa university cia kuga atĩa? University huko kulikuwa na watu wa university wengi sana. Na wanaambiwa watoto wasisome, tupa birth certificate, tuma certificate yako yote choma, na walichoma. Wewe una habari? Una habari wewe? Utachomeshwa na wewe. Utakutana nao watakuchomesha zote. Afadhali kujua neno hili alilolijua Yesu akiwa hapa duniani. Kinga Yesu na vita yake ilikuwa imeandikwa. Na shetani anaogopa mtu wa aina hiyo. Hataki mtu mwenye kujua Biblia. Hataka mtu ana moto mwingi sana, lakini ni kipofu. Kipofu kabisa. Ndio aliwaita Mafarisayo na Masadukayo. Maana hakujua Biblia. Anawauliza sasa, nikisema hivyo na mnashindwa na kuelewa, na nikiongea ya mbinguni mtasemaje? Anauliza Wafarisayo na Masadukayo, maana hawajui Biblia. Eh? Sasa wapendwa wasikilizaji, hapa tulipo, kwanza tujue Biblia, na Biblia ndio roho na uzima. Na kama ni ndimi za Paulo hizo kwanza weka kando, ongea ndimi zinaeleweka, mwenye dhambi yaokoke. Sasa ukirabashaika kerebado kakaka, mwenye dhambi atasikia nini? Atatoka tu polepole aseme ni hata hivyo marauga, ataenda. Tamka ndimi zinaeleweka, na Mungu atakupa nguvu. Kama Yesu hakuongea na ndimi, kwa nini alikuwa na nguvu? Maana alijua maandiko. Uwezo wa Yesu ulikuwa ndani ya maandiko. Yes. Kama tukubaliani, mimi nakubali 100%. Watoto wangu nilianza kuwafunza hivyo. Kwangu kuna Bible study kubwa hata nyumbani kuna Biblia mpaka ile kubwa ya sijui ya nani kubwa, na naongeaga nao hivyo. Biblia inasema hivi, enda polepole, inasema hivi, hii utaenda pale ndio ujue inasema nini, hii utaenda pale ndio ujue inasema nini. Baadaye sasa nakuta nyumbani kuna wachungaji. Hata siku leo nikitoka hapa naenda kesho kesha kwa yule mdogo, naanza kesha kwake, tunaendaga kesha kwake, na ni mhubiri wa deliverance Kitengela. Sawa? Na wapendwa, si nasema tu ushuhuda. Akisimama hapa sasa aanze kuongea, utajua najua maandiko, utamjua. In fact naomba aje hapa na nisikwambie ni yeye. Kwanza ambiwa haya, tuna mhubiri hapa ama tuna mwalimu hapa, asimame hapa umsikilize akiongea. Utajua kuna mahali ametoka na amefunzwa, amefunzika. Kwa nini? Maana kwanza ni kujua maandiko, sina njia ingine. Na maandiko ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu amejaa nguvu zote, na Yesu alikuwa na Roho na alijua maandiko. Hebu nikushangaze, kabla ya kitabu cha mitume kuandikwa, tumemalizia na kitabu cha Luka 24. Unajua ilifanyika nini? Shida ya Yesu kubwa, unaona, alipoenda kijiji kinaitwa Emmaus. Emmaus sasa inaenda kuisha. Alipoenda Emmaus, aliwakuta mitume wakiongea. Huyo jamaa alikuwa mzuri sana, alikuwa mzee mwenye nguvu, alikuwa hivyo, na sasa walimuua. Yesu akasikiliza. Sasa amefufuka, akasikiliza, akaenda karibu nao akasikiliza. Alafu Walipofika kwao nyumbani, Yesu akajifanya, vile Biblia imesema kwamba akajifanya kama hataki mambo yao. Alipopita akamwambia, na unaenda wapi? Si uingie tu tuongee hii maneno. Akaingia. Alipoingia, imesema kwamba akamega mkate. Wewe unafikiria ni mkate ule wa kula? No. Akamega mkate huu mpaka wakafunguka si mkate wa kula. Ndio nilikuuliza nikakwambia, Nilikuuliza, unafikiri Yesu alipeleka mitume mchana wote mpaka saa 10 kufanya nini kwa nyumba? Unafikiri jogoo hiyo ilitoka wapi na ilikuwa ya nani? Sasa hiyo utaniambia, lakini sio leo. Unasikia? Kazi ya Yesu ilikuwa ni aweke maandiko ndani yako na Roho Mtakatifu akukumbushe na akufunzage hata ukiwa peke yako. Sorry, mimi mara nyingine sina haja nishinde nikistruggle kwa maandiko. Nikipewa ujumbe mdogo tu ninaonyeshwa Biblia kwa maandiko ndani. Enda pale, enda pale, enda pale. Hivyo ndivyo tunafanyanaga na Roho Mtakatifu. Sina shida sana, na si kwamba mimi ni bora kuliko wale wengine, lakini hiyo ndio style yetu na yeye. Ambiaga sasa, kama ibada ndio hiyo, wewe njoo nikuonyeshe. Kuja kando. Akinipa mstari mmoja, ambia sasa twende, sema twende. Hey. Twende. Nitamaliza na mstari huu mmoja. Na si kwamba nimekosa mistari, maana hata Agano la Kale bado kuna maneno haya. Nimekuanza huko mwanzo, Roho alikuwa juu ya na giza. Nimekuanza mwanzo. Nina mambo mengi sana kuhusu Roho huyu Roho, hata kabla hatuja, unajua ile kuongea na ndimi hiyo haujakatazwa ukiwa safi. Maandiko ndiyo usafisha mtu. Hebu nipe Yohana Mtakatifu 17:17. Yohana Mtakatifu 17:17. Usikie vile tunaenda. 17:17. Uone vile mambo inaendaga. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, kazi yake ni kukusafisha. Kukusafisha. Ya, kukusafisha na ndio ukubalike. Na kama umekubalika, hata wewe utasikia umekubalika na utaanza kusikia breakthrough ya maandiko. Unaanza kusikia ala, sasa mambo imeanza kuunganika. Yohana 17:17 inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Thy word is the truth. Cleanse them by your word. Your word is the truth. This is a prayer of Christ before he went. Hebu soma.
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Kwa hivyo neno unapolishika vizuri ni sabuni ya ndani, kama alivyosema, ndani ndio kuna shida, sio nje. Mtu ni mrembo nje, anakanyaga kabisa kama Cinderella. Nje ni Cinderella mwenyewe, lakini ndani kuna shida, hajaoshwa. Asema watakase, waoshe kabisa. Baba, nakuomba waoshe, ndio ndani ukae ndani. Vitabu vingi vinasema kwamba 3:19, 3:16 inasema Wakorintho zote mbili, 13:19, 3:16 inasema hamjui nyinyi hekalo ya Roho Mtakatifu. Don't you know that you are the temple of the Holy Ghost? Don't you know that? Both books. Don't you know that? Nasema kwamba if somebody destroy the temple, God also will destroy that person. Sinasema hivyo? Yeah, both books inasema kwamba hamjui ya kwamba nyinyi ni hekalu ya Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. The second Corinthians inasema kwamba if somebody will destroy that temple, God also will destroy that person. Ndio naona watu wengi wale wanachezea chezea neno hata anakuwa mwenda wazimu. Hiyo si kurogwa, ni umejiroga mwenyewe. Unatembea huku maana uliingilia kitu unacheza nacho, si maneno ya Mungu si ya kuchezewa chezewa nayo, ati uje hapa kanisani alafu nakuja hapa, waacha kuchanganya. Nenda kule unataka kwenda huko, ukija uje fule. Ukae hapa ufunzwe, Roho Mtakatifu akusaidie, akukumbushe, akuoshe, akutakase. Neno la Bwana ndilo kweli. Haleluya! Wewe anasema Nauliza hivyo kwa sababu kai wewe utoe we hekalu. Kana kĩmwĩrĩ kĩu ũguo ũguo nako atĩ no gacindarera. Wauma na kũu nja rĩu ona ndũrĩ ũndũ ũtangĩka tondũ wĩ Cinderella wa nja na kanitha. Ndũrĩ wamenya ũguo we wĩ hekalu. Sisi ni mahekalo yaliyo hai, asema Petro. We are the living temple of the Holy Ghost and God dwells in us. Wapendwa, tusipofunzwa wewe ujijuage tu mwenyewe, mimi ni hekalo. Maana wasia hata kufuata kila mahali, utamwacha hapa uende mahali unaendaga, kama nilivyo kwa maua, kauze maua, wazungu na Waarabu na Wajerumani. Wewe ndio utajua mimi ni hekalo, na hekalo haitakagi mambo mengi. Nikifunza mambo ya hekalo utajua ilifanya mpaka watoto wa Aruni wawili wauawe bila sorry, bila, na akaambiwa ujaribu na hiyo ndevu yako Aaron nione machozi na wewe nitakuua. Aliambiwa hivyo na Mungu. Jaribu sasa ati machozi yako na maombolezi, ati nimeua watoto wako. Wanamchezea kwa nini? Wanaingiza moto wa kigeni katika patakatifu, si ndio? Ama msomaji hiyo? Mimi nasoma. Walijaribu kuingiza moto wa kigeni. Ati anakuja hapa kuimba na ametoka kwa maajabu maajabu. Anapigwa hapa. Alafu anachomwa na moto. Mkiona kama nani ana Safira. Alicheza na roho wa Mungu. That is New Testament. Alipigwa miguu yote mbili hapa kama polisi. Siku hizi ndio wanafanya. Anakuambia kijana kuja hapa, unasimama hivi. Unapigwa miguu. Ya, bu. Amuka tena ya, bu. Unachanganyikiwa. Ukiambiwa nenda nyumbani unakwenda this side. Mimi ni roho ya, ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Sawa eh? Ya. Mimi ni hekalu. Na inastahili nibebe neno la Mungu ndani yangu.
Amen.
Hata bila kubeba Biblia bado niko na Yesu hakuwa na Biblia jangwani, lakini alikuwa na Biblia ndani yake, maana alikuwa hekalu.
Neno.
Asema kwamba watakase na kwa neno lako, maana neno lako ndilo kweli la kutakasa.
Amen.
Linatakasa, linaosha. Nikikuonyesha wazee wa rika yangu utashangaa. Waliosema nimekosa ati mke wangu ametoroka nilipookoka. Ndemukaguo nionire riu urenda kwihonokithia. Awambia sawa, nĩ mbeca ũtarĩ cia kũnyua sawa. Sasa wengi walikufa na ukimwi, wengine kunywa pombe mpaka maini yanaanguka kwa tumbo, kitu kama hiyo. Na waliniambia tunaokoka kwa sababu mke wangu ametoroka na alikuwa kwa nyumba. Walipojifanya wajanja, waliisha pole pole, si ombi langu mimi, nikawahubiria wakakataa. Kila tukikutana habari, kuna mmoja alikuwa Gathukia. Gathukia ukĩrĩ o mwega. Ũrĩ okuo, niĩ no ndĩrahunjia. Ũkwenda atĩa ũhoro wa Jesu na mamlaka? Ndirĩgĩũka. Rĩ, na niĩ ndihunjagia ũhoro wa rũciũ. Mimi sihubiringi ati mtu aokoke kesho. Ni leo, sema leo. Ndio wanajua hivyo, ni leo. Na sio leo yote kutoka asubuhi, sasa hivi. Si ati kutoka asubuhi uokoke, hapana, saa hii okoka. Na sio moja wala wawili tumeongea hivyo, anakwenda anakufa kwa baa, anagongwa na chupa kichwa ta. Anaisha. Na tumeongea na yeye, mpendwa msikilizaji. Namwambia sasa hii maneno si ya mchezo. Mambo ya kusema kesho utaokoka, kesho kama uko hapa, hiyo kesho ni ya mwizi msalabani. Alisema najua utanikumbuka. Hiyo ni ya mwizi. Rũciũ wa mũici. Na mtu wa pili ni mchawi. Mchawi anaambiaga mtu kwenda kesho uje na kuku ya white, maana umeleta black. Kesho ni ya mchawi. Unasikia? Lakini Yesu alimwambia mwizi msalabani, Leo, sema leo, tutakuwa nawe paradiso. Nahubiri leo. I'm preaching now. Right now. I'm preaching right now. Kama uko hata hapa hujaokoka, mimi sikuambii mambo ya kesho. Eh? Si mimi siongei mambo ya kesho. Na sikutishi, sikubembelezi na sikulazimishi. Unanielewa? Ni leo. Kama hujaokoka unangoja nini? Ni pesa hauna? Ana ni bando ama ni bando hauna? Ama ni mahali umekaa hapana network. Naro ikaira hata na network ndo igagĩra rĩu. Kana bando ũtarĩ. Usambaze rũrĩrũ. O rĩu. Ndĩkie gĩthomo. No, ũhoro ndĩramũingĩra rĩ, tutaongea polepole tu. Obasia, sitaki kukimbiza hii maneno. Nataka tuelewe ni nini hii tunaongea, tunakuja hapa every Sunday. Ukisoma kitabu cha Zaburi unasikia kwamba wana wa Israeli walihubiriwa Ten Commandments na Torati ya Musa miaka 600, 600 years before Christ. Kila Sabato wanahubiriwa, kila 600 years. Alafu baadaye yeye waliohubiriwa miaka 600 alipokuja wakasema tunamtaka Baraba. Pole mpendwa msikilizaji, 600 years. Manabii wote wanasema mwana atazaliwa, ataitwa mfalme wa wafalme, baba wa milele, ataongoza mataifa. Na baadaye alipokuja walisema hatumtaki Yesu, tunataka Baraba. Mimi sihubiri watu wa aina hiyo na siombi uwe mmoja. Nataka nikwambie leo ndio siku yako ya kusema ndio kwa Roho Mtakatifu. Ndio kwa Roho Mtakatifu. Nisaidie, nifunze, nikumbushe, nioshe. Nikubalishe Mungu aniaminie haki yake. Cleanse me that God will trust me with righteousness. Because people pray to be trusted with money. Watu wanaomba maombi, ukienda Katoloni na kule kwingine wasikia Mungu, ninaomba ufalme. Unajua Biblia inasema kwamba ufalme wako kwanza na haki yako. Sasa watu wanaombea ufalme peke yake, maana ufalme umejaa pesa, lakini haki ya Mungu ina process. Sijaona mtu akilia, mimi naomba Mungu unipe haki yako. Anaenda kesha, anafunga na kuomba, nipe haki. Hakuna. Wanataka ufalme. They need kingdom, which is written. Seek ye first the kingdom and righteousness. But righteousness is not so much. Sema kingdom, power. Onekana na gari kubwa na nyumba ya kifahari na kiatu cha abunuwasi. Unakanyaga kama mhubiri mwingine Nairobi. Nashindwa sasa na ni kijana. Agorete karato kahana ũguo. Ile haha mbere rĩu rĩ, nĩ ta thenema ũrĩa ũkũrigwo nĩ kũhunjia, ũrarora karatũ ũrĩa karacera harĩa mbere. No. Nataka naomba Mungu atuaminie haki yake, righteousness. Akwĩhokere ũthingu ta ũrĩa ehokeire Iburahĩmu akĩmwĩta mũthingu. Akwĩhokere ũthingu tu auge mũndũ ũyũ ndamũtua mũthingu. Nĩngũmũthambia na there ndĩmwĩte mũthingu. Kaba nguo. Andũ marenda ũthamaki. Kehoe. Acha niombe kwa sababu saa zetu ni nzuri, mimi naona. Na kuna neno moja nitakwambia. Leo ni tarehe ngapi? 12. 12 ni complete of the cycle. Complete of what? Meaning still Judas is there. Judas is where? Hivyo ni kusema 12 maana yake bado Yuda yuko ndani.
Nimeomba Roho Mtakatifu, kamwambia mimi nakuomba Roho Mtakatifu, mahekalo hayo vuruga yote, vuruga ndani, toa uchafu wote wa masikio, roho na mawazo, kila kitu, mpaka maandiko yako yapate nafasi ndani ya wale watu na Roho Mtakatifu awe ndani. Hebu nikuambie, kama Roho Mtakatifu kazi yake ni kufunza na kukumbusha, kama huna maandiko atakukumbusha nini? Roho kuririkania ki utai na maandiko? Maana alimkumbusha Yesu jangwani, maana alikuwa na neno ndani yake. Sasa kama hauna neno ndani yako, Roho atafanya kazi gani? Atakumbusha nini? Na hauna neno ndani yako, angekuririkania ki? No. Ni lazima uwe na neno ndio akukumbushe. Lazima neno liwe ndani yako, kazi ya kukumbusha iwe pale. Kama uko hapa leo na haujaokoka, na kama uko hapa leo ungependa Roho Mtakatifu akuoshe kabisa hata kabla hujaongea na ndimi, ninaomba ujitenge na wenzako, useme mimi niko hapa, Roho Mtakatifu, leo ni siku yangu na wewe, na kibanda hiki kilikuwa changu. Nilikuambia kwamba hakuna vibanda Yesu aliweka bila kulenga kitu. Alilenga kila mahali. Alilenga mwanamke aliyotoka damu miaka 12. Alilenga mwenda wazimu upande ule mwingine ng'ambo ya nani. Alilenga akwenda kwa kina Lazaro. Siku hiyo ilikuwa ya kufufua, watu hawakujua, walifikiria ameenda kuomboleza, lakini alienda, amelenga, Baba akamsikia. Hakuna mahali alitupa mshale wake bure. Mzungu anasema kwamba throwing stone, aiming nothing, whatsoever you shall hit, that is your target. So Christ did not throw stone without aiming nothing. Alilenga. Leo ni siku yako, na nimekuambia kesho ni yako na muganga na mwizi. Kama uko pale ungependa kuokoka, njoo hapa tuombe na wewe. Ndio kesho tunapoendelea hema hii, sasa uanze baraka za Roho Mtakatifu kukufunza maandiko, kupindua ndimi na kupindua yana. Hebu kuna faida nyingi sana za kuokoka kama mimi sasa. Mimi nilikuwa nikikwambia ni hata maono nilikuwa hata saa hii ninaonaga kitu na kinatokea hivyo tu, ninaona tu na nakuwa mwangalifu kinatokea. Nilitolewa kegunyo kichwa, kegunyo motwe, nathikĩrĩria ngũhe ũhoro. Unaona, niliona maono wazi, nimelala na hiyo ilitokea, nimelala mimi, alafu mimi ninajiangalia nimesimama. Umeshaona kitu kama hiyo? Mimi nimelala na pia nimesimama najiangalia, alafu nikaona mkono kama ule wa Nebukadneza nusu ukaenda kwa kichwa changu. Sasa mimi najiangalia, ulipotoka ulitoka na ule mdudu kigunyo kile kia mburi kia white kikaenda. Na kutoka hapo nikasikia nimenyamaza stereo kabisa. Hata unapo quote maandiko ninayaona mahali hapo hata kabla hujatoa. Hivyo ndivyo nilianza. Kwa nini? Nilipenda sana maandiko haya na hata leo nayapenda. Nikiyashika sometimes nashindwa na kuyawacha, maana naona mambo kwa mambo. Kutoka saa 7 ya leo nimesoma mistari mingi sana Biblia mpaka asubuhi nikaingia gari nikaja. Nilikuwa na furaha kubwa, nangojea dakika niongei maneno isinichome kwa roho, na bado ni mengi. Kama uko hapa, njoo tuombe na wewe. Roho Mtakatifu akuoshe. Sema kuoshwa kwa damu itutakasayo ya Haleluya Yesu safi. Hebu tusimame tafadhali.
Umeoshwa kwa damu ya Kondoo.
Oh, kuoshwa kwa damu.
Itakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya Yesu. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya Yesu, ziwe safi nguo nyeupe mno, zimeoshwa kwa damu ya kondoo. Ninakungoja hapa, kama hujaokoka njoo tuombe na wewe, na kama una haja na Roho Mtakatifu njoo hapa, akuoshe, akufunze, akukumbushe na akupe uwezo wa kushinda dhambi. Njoo hapa tuombe na wewe. Najua uko hapa, jitenge na wenzako, maana leo ni leo, nimekuambia kesho sio yako na sio yangu. Njoo hapa mbele. Asante, Bwana akubariki na akuanze. God bless you so much. God bless you so much. God bless you so much. Wacha kibanda hiki kiwe chako na hautasahau milele. You will live to remember. Yes. Please join us here. Kama unataka kuokoka. God bless you so much. God bless you so much. Kibanda hiki kiwe chako. Roho Mtakatifu, chukua usukani. Roho Mtakatifu, chukua usukani. Chukua usukani. Nakungoja tafadhali, maana sisi tuko hapa kwa sababu ya Yesu na Roho Mtakatifu. Ninakuomba njoo tuombe na wewe, utakaswe, uoshwe, upewe nguvu za kushinda. Bwana akubariki sana. Kibanda hiki kiwe chako. Let this tent be yours. Na utasahau milele. You will live to remember. Utaishi kukumbuka. Utaishi kukumbuka. Maana ni Mungu ametukusanya hapa katika hema hii, ndiyo atutakase pamoja nami na wewe kwa utukufu la jina la Yesu. Na pia huku Mungu akivunja nira zote, akivunja kila nyororo.